Elimu ya matumizi bora ya pamoja na kanuni bora za kilimo cha zao la karanga imetajwa kuwa ni mwarobaini wa kuondoa changamoto ya ugonjwa wa ukoma, yaani roseti, kwenye zao la karanga katika halmashauri ya wilaya Nzega mkoani Tabora. Hayo yameelezwa na maafisa ugani kutoka katika kata za halmashauri ya wilaya Nzega mkoani humo baada ya kujengewa uwezo wa matumizi ya mbegu bora pamoja na kanuni bora za kilimo kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo TARI cha Naliendele, ambapo wamesema awali ugonjwa huo umekuwa ukiwakosesha wakulima mazao mengi yenye tija.
Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya ugonjwa wa ukoma kwenye karanga, lakini tulishindwa kuwasaidia vizuri wakulima kwa sababu bado uelewa wetu ulikuwa chini sana juu ya kukabiliana na ugonjwa huu, na hasa ukizingatia wakulima wetu mara nyingi wanatumia zile mbegu ambazo ni za kienyeji. Kwa hiyo mafunzo ya leo kutoka Naliendele Mtwara yamenisaidia kwanza kufahamu aina mbalimbali za mbegu za karanga ambazo ni mbegu bora, lakini pia imenikumbusha wajibu wangu juu ya kuwafundisha wakulima na kuwasisitiza hasa kutumia mbegu bora, lakini pia kufuata kanuni bora za kilimo cha karanga.
Lakini pia tumeangalia kwamba kwenye uzalishaji tija, hizi mbegu za TARI zina tija kubwa sana kuliko mbegu hizi nyingine. Lakini tumeangalia pia kwenye kiwango cha mafuta kinachozalishwa kinakuwa kikubwa kwenye hizi mbegu za kisasa tofauti na hizi mbegu za kienyeji.
Sasa matarajio yangu kwa wakulima, matarajio kwamba naenda kubadilisha sasa ile mtazamo hasi wa wakulima juu ya hili zao la karanga, kwamba sasa kumbe wanatakiwa wakazalishe kwa kutumia mbegu bora, pia kwa kufuata kanuni bora za kilimo.
Dr. Api Daudi, mtafiti na mratibu wa kitaifa zao la karanga kutoka kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele, amesema taasisi hiyo inaendelea kufikisha teknolojia zinazotokana na tafiti zao kwa wakulima, lengo ikiwa ni kutatua changamoto mbalimbali, huku afisa kilimo halmashauri ya wilaya Nzega Saidi Shemahonge akiomba taasisi hiyo kuendelea kushirikiana na halmashauri katika kutatua changamoto mbalimbali kwenye zao la karanga.
Tumewapatia mashamba darasa 10 ambao watapelekwa kwenye kata mbalimbali. Vilevile tumewapatia kilo 100 za mbegu bora ya zao la karanga. Hii yote ni katika kutatua changamoto ya hiyo ugonjwa waliopata mwaka jana ambao tunasema ni ugonjwa wa ukoma au groundnut rosette. Kwa hiyo tumewapatia mbegu ambazo zinastahimili huo ugonjwa.
Kwa sisi wito wetu kwa taasisi ya utafiti wa kilimo hasa zao hili la karanga, taasisi ya Naliendele, watusaidie sana katika zao hili, kwa sababu tunapopata mbegu bora, kwanza mbegu bora zinasaidia kuongeza tija kwanza kwa wakulima wetu, lakini vile vile zitasaidia sana kuweza kuhimili magonjwa ambayo yanashambulia kwenye zao hili la karanga.